Leo kupitia Instagram kuna comment hii hapa ambayo nimekutana nayo. Watu wengi wanasema kwamba ugomvi wa Zari pamoja na Hamisa Mobetto utakuja kuisha lini, kwa sababu hadi sasa hivi Hamisa yuko vizuri na Tanasha, lakini pia Tanasha yuko vizuri na Zari, Zari yuko vizuri na Zuchu na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanasema kuna siku itakuja kutokea tu kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Zari wanaanza kupatana na wanaanza kuwasiliana vizuri kabisa. Hilo ni jambo ambalo mashabiki wanahitaji kujua, kwa sababu kila kukicha lazima kuwe kuna neno tu ambalo Hamisa huenda amemtupia Zari au Zari pengine amemtupia Hamisa Mobetto. Lakini kwa sasa hivi kuanzia mwaka 2019 pale hadi sasa hivi 2024 vitu kidogo vimetulia, lakini kabla ya hapo watu hawa walikuwa wanarushiana maneno kila kukicha, ni maneno kila kukicha. Sasa leo hii bwana, kuna maneno ambayo Zari amemrushia Hamisa Mobetto na watu wengi wanasema Zari ni kama anamchokoza hivi Hamisa Mobetto kwa jinsi ambavyo Zari ameandika haya maneno. Zari amepost picha nzuri kabisa, na kwenye hii picha ametengeneza nywele zake vizuri, na pale chini ameandika hivi: kwa nini bado watu wanapenda kuniiga? Hilo ndio jambo ambalo Zari ameandika, lakini ameandika kwa lugha ya Kiingereza. Sasa kwa Kitanzania ukitafsiri fulani hivi ni kwamba Zari analalamika kwa nini watu wanapenda kuiga kila kitu au vile vitu mbalimbali ambavyo Zari anavifanya. Sasa moja kwa moja watu wengi wanahisi kwamba pengine Zari hapa anamaanisha Hamisa Mobetto, kwa sababu kuna mambo mawili. Sasa hivi Zari ana muonekano mzuri, ana shape nzuri kabisa ambalo wametengeneza, na ukitazama picha mbalimbali za Zari anaonekana ni mwanadada ambaye ana miaka 30 hivi hadi miaka 20 na kitu. Lakini ndio hivyo, Zari sasa hivi ana miaka 43 hivi, anaelekea 44. Hivyo Zari anasema kwa nini kila kitu nikifanya watu wanapenda kuniiga. Sasa hapa watu wengi wanasema kwamba hapa Zari ni kama anamwambia Hamisa Mobetto, kwa sababu yeye amejitengeneza shape lake sasa hivi lipo zuri kabisa, na Hamisa kule upande wa pili naye pia inasemekana kwamba naye pia ametengeneza shape lake. Lakini pia hata namna ambavyo Zari anaweka nywele zake, watu wengi wanasema kwamba Hamisa pia ni kama anakopi vile vitu ambavyo Zari anavifanya. Sasa Zari ni kama amechoka na anasema kwamba jambo hili litaendelea hadi lini? Mambo ya kuigana, mambo ya kukopiana kila kukicha yataendelea hadi lini? Hilo ndio jambo ambalo moja kwa moja ameongea Zari the Boss Lady, na watu wengi wanasema hili jambo halijakaa sawa kabisa. Itabidi Hamisa naye pia aweze kumjibu Zari, kwa sababu kuanzia wiki iliyopita hapa kuna vitu mbalimbali ambavyo kidogo Zari ni kama amekuwa akimchokoza Hamisa Mobetto, lakini Hamisa amecool tu. Sasa tunasubiri kuona kwamba Hamisa atajibu nini baada ya Zari kusema kwamba Hamisa anamuiga vitu mbalimbali kuanzia kutengeneza shepu, lakini pia mwishoni ni mishu nzima ya style ya nywele na vitu kama hivyo. Tukutane hapo chini na utaweza kuniandikia comment yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.